Ah, oya oya. Umebahatika mwanangu.
Mbili mbili tu. Basi tiza yetu unajua tunaikuwaje hiyo? Wakati sisi tunacheza PlayStation, dada ataingia kama ni sehemu ya Vanillah. Huyu anaungua tu, kwa muda mrefu tu. Shemeji, shemeji ana sisi tuko sawa. Hiyo iko sawa.
Anaita kule au anapita hapa?
Atapita hapa, atakuja na kukalia hapa papa.
Ah, uongo. Ah, hiyo ni uongo bana.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Batani leo niko na Vanillah Music Spanner, ndio?
Oh yeah.
Lifestyle ndo kitu muhimu sana. Mwaka jana, mwaka huu nimeona urudi nyumbani kidogo. Watu wengi wakasema sasa Vanillah nenda kasafishe bwana kwa bi mkubwa akakutemea mate kichwani nini.
Wanatemewaga mate kichwani?
Blessing za majumbani majumbani.
Kweli? Blessings wanatemewa mate kichwani?
Mate ya mama noma sana.
Wewe.
Nakupa hiyo.
Kwa ushatemewa sana
Tulienda Tanga, tulienda Mwanza. Nini ambacho kimetupeleka zaidi kusalimia familia tu au
Ngoja kwanza.
blessing? Mtoto anacheka huyu.
Mimi sijawahi kuona wala kusikia.
Kweli nakwambia. Kila unajua kila tamaduni, kila kabila ina tamaduni yake. Kuna baadhi ya makabila mate ya bi mkubwa
Kama kabila gani?
sikumbuki, lakini chukua hiyo.
Hiyo ni uongo ba.
Mimi sinakwambia. Nini kikubwa zaidi tu kwenda zetu Mwanza. Tulienda kuweka nyota vizuri, sababu baada ya pale ndo Agachu likafumuka kama ambavyo limefumuka. Show 8.
Okay. Ambacho naweza nikasema mimi mara nyingi sana huwa najitahidi kila mwaka niende kwa mama.
Okay.
Niende nikamuone mama, niende nikamuone mdogo wangu na jamaa na marafiki. Kwa sababu nilipata hiyo chance ya kwenda nadhani miezi miwili nyuma, mwezi mmoja. Kama miezi miwili au mmoja. Mwezi mmoja nyuma. Niliona hapa kuna gap la mimi kwenda Mwanza. Kwa hiyo nikaona niende kwa sababu naona kabisa hii miezi inayobaki hapa naweza nikaa busy afu nikaumaliza mwaka bila kurudi nyumbani. Kwa hiyo huwa natamani pia kumuona mama kila mwaka, yani kila mwaka tuonane. Kwa sababu kubwa ya mimi kwenda Mwanza ilikuwa ni kwenda nyumbani tu.
Okay.
Yeah.
Lakini unaamini kwenye kuweka vitu sawa kwenye muziki, kwa maana ya kumtafuta mtaalam, shehe, ustazi, pigwa dua pale, kama ndo tamaduni zenu ni za kiasili, kwenye mawe yale makubwa yale,
Nawekwa kwenye mawe makubwa.
unalala hata siku moja juu.
Unaonekana mtaalamu sana.
Mimi nafanya. Mimi niko vizuri sana.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao unaweza ukamkumbusha hata mganga masharti.
Niko vizuri, siwezi kuongopea. Niko vizuri, niko vizuri sana. Wewe uamini kabisa kwenye swala hilo?
Unajua imani ni kitu kikubwa sana. Kila mtu anaamini vile ambavyo anaona inamsaidia. Lakini kwangu mimi naombewa sana na watu wengi akiwemo mama yangu pia. Mimi pia mwenyewe huwa namuomba Mwenyezi Mungu na vitu vyangu vinatiki, kwa hiyo bado tuko kwenye dua kidogo.
Wakati unaanza magoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, maybe watu walikuwa wanasema Vanillah alikuja kwa ajili ya kumchallenge Baraka the Prince, lakini sasa hivi hizo taarifa na maneno maneno hayapo tena. Vanillah kajipata, watu wanajua kabisa, ikisikia sauti Span wanajua kabisa huyu ni Vanillah, huyu ni mtu mwingine. Wakati wanakufananisha sana na Baraka the Prince, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi nilikuwa nachukulia tu ni kitu cha kawaida na nilikuwa naamini kwamba wanaoongea hivi kuna siku wataacha kuongea hivyo. Wanaosikia hivyo kuna siku wataacha kusikia hivyo na watamsikia Vanillah. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni swala la muda tu. Na kwangu mimi nilikuwa naona ni kawaida kwa sababu watu wanatakiwa wakuongelee kwa vyovyote vile. Watu wanatakiwa wakuongee kwa vyovyote vile. Kwa hiyo mimi haikuwa inanitoa kwenye focus yangu ya aina yoyote. Kwa hiyo kinyamwezi tu.
Noma sana. Honestly, wewe ndo unajua safari yako kiujumla, si ndio? Nikuniuliza kwa sababu hayo maswali tumekuwa tukijiuliza sana. Tiketi ya Vanillah imeanzia wapi? Kings Music au kwenye ile ilikuwa ni Super Nyota ni nini? Ya Clouds. Kitu kama hicho.
Super Nyota.
Super Nyota. Tuanze hesabu zetu, tuanzie wapi? Kwenye Kings Music ilipoanza kumuintroduce Vanillah au kwenye Super Nyota?
Wewe ndo muhusika sasa. Tiketi yako unajua imeanzia wapi?
Mimi kiukweli tiketi yangu ilipoanzia kwenye hapo nishaanza kufanya muziki.
Yeah, I know.
Hata Super Nyota ninavyokuja kutokea tayari nilikuwa kwenye industry, nishaanza kufanya muziki, nafanya harakati zangu za muziki.
Kwenye muziki.
Wakaja Empower nao tayari nikawa mshindi pia kwenye hayo mashindano ya Empower Africa, tukafanya mpaka project, nilikuwa nishaanza kufanya muziki.
Du? Okay.
Lakini tiketi yangu imeanza pale tu ambapo niliamua kutoka Mwanza kuja Dar.
Okay.
Kwa hiyo tiketi yangu imeanza kutokea kwa mchizi ambaye alikuwa ananiambia bwana njoo Dar, njoo Dar, njoo Dar.
Noma sana.
Huko tayari watu washakuamini, tayari watu washakuamini, wewe njoo Dar.
Shamaliza Mwanza eh.
Sasa wewe Dar nafikia wapi? Sina ndugu, ndugu zangu wote hawajafanikiwa kujenga huko.
Mwanza. Okay.
Kwa hiyo njoo mwanangu, mimi si nipo. Mimi nina ghetto sasa hivi huku. Akasema mwanangu yupo. Ngoja niende.
Ngoja niende.
Kwa hiyo tiketi yangu ikaanzia hapo. Kwa hiyo mpaka nafika town mchizi apokee simu hapatikani, na mpaka nakuja kujitafuta kujipata, hatujawahi kuonana, na yeye ndo ameniambia nije Dar, ndio tiketi ilipoanzia.
Du, noma sana. Mchizi, lakini sasa hivi umesha kuwasiliana nini? Kwa sababu
Tunaongea, mimi sina noma naye kabisa, tunaongea vizuri tu.
na ulivyojaribu kumuuliza kwa nini ulifanyaga vile, alikujibuge?
Sijawahi hata kumuuliza, yani uwezi amini.
Upige kimya.
Sijawahi kumuuliza. Yani sijawahi kukutana hivi nikaanza kumuuliza, sasa ilikuwaje mwanangu, mbona hukupokea simu sina nini? Lakini ninachohesabu tu ni faida ambazo amenipa kutokana na yeye tu kuniambia njoo, hata kama hakupokea simu hatukukutana, lakini ni survive. Mtoto wa kiume lazima ujue ni namna gani ya kusurvive.
Yeah, sure. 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 Tunarudi kwenye maswali yetu bwana.
Let's go back.
Ehe. Bana, Vanillah ni mmoja kati ya wasanii ambao before ya show 8, before ya kuondoka ambavyo ameondoka, amefanikiwa kumiliki chuma bwana. Kila tukipiga calculation tuna kapatapataje? Umesababisha wasanii wamepanic sana. Ile mchoko tuliupataje wa gari?
Na watu wanataka kujua umepataje gari?
Kwamba kapataje ile gari?
Vipi, mbona
Tulipataje gari yetu ile? Kwa sababu above 20 million tulipataje gari?
unajua ni pesa nyingi sana, lakini watu ambacho natakuwa wajue kwanza, kwa hii generation kijana before 30 kuwa na gari ni kitu cha kawaida sana,
Why?
hasa ambao wako kwenye mambo ya industry, kwa sababu kwenye industry kuna vitu vingi sana. Ni namna gani tu ambavyo wewe unaweza ukazitumia opportunity ukaangalia, okay, sasa hivi back then hapo mwaka mmoja nyuma mziki wangu haukuwa unanilipa hivyo,
Kabisa.
lakini unakuwaga umebarikiwa vitu vingi. Pesa inaweza ikatokea kwenye engo yoyote kwenye muziki wako.
Okay.
Mimi ni mwandishi,
Umeandika sana nyimbo zikatengeneza mamilioni ya pesa kununua gari.
sitaki niwaambie watu kila kitu, lakini ukishakuwa tu kwenye muziki, wewe ongea na kila mtu, ongea na mtu yoyote. Yani kuna mtu unaweza ukaongea naye hata hujui kama anaweza akakupigisha tu hatua moja, afu unaona. Nitakupa mfano rahisi. Wakati project ya Ndombolo ya Kings inafanyika, nadhani ni 2021,
Nakumbuka.
nakumbuka ile video ilienda kushutiwa Bagamoyo. Ndo sasa pale mimi ndo nimeshakutana na familia ya Kings, sio mara nyingi, mara kadhaa tu. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuhudhuria ile video shooting. Lakini sasa wakati nimefika, nilikutana na mchizi mmoja location. Ukimuona bwana, yani ni mwana fulani tu hivi, yani kwanza amevaa kanda mbili chini, kavaa jinsi yake fulani, alafu nywele hata hajazingatia kuzichana wala nini.
Muonekano wa kawaida sana.
Lakini mimi nikafika pale, yule jamaa bana, nikakaa pale wakati wanaendelea na mitikasi, kila mtu anapiga story na nini, nikaanza kupiga story na yule mchizi. Bwana vipi, kupiga story na nini na nini, nikawa namuuliza vipi wewe unahusika na mambo ya town nini huku? Kasitaka story za kujuana. Akaniambia mimi ni dereva tu ndo naendesha ile Costa pale, nimewaleta timu huku madensa na nini, kwa hiyo nawasubiria mabosi zangu hapa afu tuamshe.
Basi bwana, tukaendelea kupiga story, tumepiga story na yule mwana sana, tukazoeana yani.
Mm.
Piga sana story. Muda wa kuondoka tumemaliza kweli. Chuma imeng'oa, shwa shwa tunaondoka, kila mtu anashushwa kituo chake na nini. Kwa hiyo nikaondokaga siku hiyo, najua yule mwana ni dereva Costa.
Dereva. Mm.
Kamwaga, bwana sisi tunaondoka, mfike salama bwana. Nikaja kukutana naye sehemu nyingine ambayo yeye sio dereva wa Costa.
Mm.
Yaani aliniongopea karibia mara 100.
Mm. Du! Noma sana.
Lakini kwa sababu gani tuliendelea kufanya kazi vizuri, hata tulikuwa tunaheshimiana, hata yeye mwenyewe aliona sometimes nahitaji kutoa support fulani kwa mchizi, kwa sababu pia aliona ile respect kwamba aliniambia pia na alinikumbusha, unakumbuka tulikutana sisi sehemu fulani na nini, mimi nilikwambia mimi ni dereva Costa, lakini wewe uliendelea kupiga story na mimi na nini, ukavibe na mimi still bado kwenye kuondoka ukaniaga na nini.
Mm. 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 Ukujali. Yeah. Mm.
Mimi nilipenda ile, ndio natakiwa uishi hivyo. Kwa hiyo sasa tunarudi sasa.
Chukua gari. Ah, nikajua ndo akakwambia basi chukua gari ile hapo.
Hapana, mimi niseme ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kukizungumza kwa sababu kwanza sitaki kujitem kama mwandishi.
Okay, sawa. Nishaelewa. Mm. Mm. Okay.
Gari imepatikana kwenye uandishi.
Okay. Noma sana.
Kuna project ambayo nilifanya, sio ya wimbo mmoja.
Mm.
Kuna project ambayo nilifanya na nilivyoifanya hiyo project ilikuwa inaweza kunipatia gari pengine zaidi hata ya hiyo ambayo nimechukua, lakini lazima pia uangalie uhitaji wako.
Mm. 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 Okay. Mm.
Unahitaji tu usafiri kama msanii, lakini still unahitaji vitu vyako viende vizuri, unahitaji kuweka vitu viwe smooth kidogo nyumbani wapi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yeah.
Noma sana. Kiukweli, baada ya interview hii hakuna mtu atajiuliza tena kwamba Vanillah alipataje gari.
Kumbe kuna watu wanajiuliza, hawataki kujiuliza.
Lazima, lazima, lazima. Okay.
Muziki unalipa.
So far so good tulipofika tukiondoa gari, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ukiondoa umaarufu wa Vanillah ambao yuko nao sasa hivi, nini kingine ambacho kupitia mziki Vanillah anasema yes, hichi nimefanya kutokana na mziki?
Watu wengi
Mm.
ambao ndo hivyo, wengine wana upendo, wengine hawakukubali, lakini wanakujua watu.
Mm. Mm.
Kwa sababu namba ya watu ambao nimeipata au ambao ninayo, watu ambao tu wanaweza hata wakanipigia simu kunisalimia, nisingeweza kuwapata kama nisingekuwa kwenye sanaa.
Mm. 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 Mm.
Unless labda kama ningekuja kuwa mwanasiasa au kuwa mtu yoyote ambaye anahitaji watu wengi zaidi kwenye kitu chake.
Okay. Mm.
Lakini watu na mtaji wa watu kwa sasa.
Mm.
Yeah.
Mm. Safi sana Vanillah. Safi sana. Watu ndo kila kitu.
Watu ndio kila.
Unaamini kwenye mziki, moja kati ya faida ambazo unapata ni pia kupata wanawake wenye fedha, si ndio? Pap magoma, watoto wa kike wanapenda sana nyimbo zenu nyinyi mnaolialia sana. Umeshawahi kupitia hiyo experience? Toa magoma yako mawili matatu, kajitokeza mtu huyo hapa, tukaondoka naye, akafeed sehemu moja mbili tatu. Bwana tuna shida na budget ya video hiyo hapo hiyo.
Bado sijabahatika.
Mm.
Alafu pia unajua ukiweka hivyo unakuwa unafanya kama vile ni kazini kwako.
Okay.
Unamfanya yule mtu ambaye anatamani akupende, unamfanya kama biashara.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku mtu atakuja tu yeye anakupenda vizuri, anataka pengine kutengeneza future na wewe, lakini wewe ukamuona kama opportunity, kitu ambacho sio sawa.
Mm.
Utakuwa unacheza na hisia za mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi haijatokea, lakini ikitokea kwamba nimekuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ana hela, sitajali sana kwa yani kwamba yeye ana hela.
Mm. Mm. Mm.
Nitakachojali mimi ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajenga kwa pamoja. Kama tuna plani kwamba bwana tunaona kwamba wewe naweza nikaishi na wewe, mimi naweza wewe unaweza ukaishi na mimi, na tunaweza tukavumiliana pia kwenye changamoto za hapa na pale.
Mm. Mm. Mm.
It's okay. Na ndio maana mimi mpaka leo mimi sina mtoto, kwa sababu I wish kuwa na mtoto au watoto
Mm. Mm.
na mtu ambaye pia yuko tayari, ana utayari wa kuwa na familia, ana utayari wa kuitwa mama na kubeba pia majukumu ya mama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mahusiano kwangu kwenye engo hiyo nachukua ni kitu ambacho ni Ni kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya mtu. Ukimpotezea mtu miaka 3 na ukawa unamwambia bana, mimi nakukubali nakupenda, wewe ndo mwanamke wangu, kumbe wewe haupo kwa sababu hiyo.
Miaka mitatu fulani una chuma kibunda tu.
Kwangu mimi siamini katika hiyo. Kwa hiyo sijawahi pia kukutana na mwanamke wa design hiyo.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Alikamwe ni mshikaji wako sana.
Yeah.
Sana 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 sana.
Familia.
Masekeseke yalomkuta wiki kadhaa nyuma huko.
Yeah, tuna
Kaoa mwezi mmoja, mwezi unaofuata akapiga chini.
wewe usiniambie.
Noma sana, noma sana.
Taarifa hiyo sina.
Hamjaongea muda mrefu inaonekana, eh?
Tunaongea sana. Mara ya mwisho
Na hujakutana na hizo rumors, hizo taarifa kwenye mitandao mpaka babake Alikamwe akasema ngoja kwanza familia ikikaa sawa itaongelea hilo swala. Mshiwa akamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa issue kama hiyo inamtokea mwanao, unasema hujaongelea.
imetokea kumbe.
Ya, imetokea. Kamwacha mkewe ambaye amemwoa hivi karibuni.
Mimi sijui. Sijui.
Hujui kabisa.
Yaani sijui kama kuna kitu kama hicho.
Wala hujakutana nao mitandaoni.
Sijakutana naye.
Wewe rafiki gani? Kwa nini unajikuta mjanja mjanja sana wewe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kwanza wewe ndio unani surprise hapo ujue.
Okay, basi tuweke hivyo sababu ni kioo cha jamii. Kwa nini ndoa nyingi za vijana zinachukua muda mfupi sana tofauti na wazee wetu?
Wazee wetu walikuwa hawana smartphone. Utandawazi kidogo ulikuwa ni mgumu. Alafu pia sio kwamba wao walikuwa hawagombani, hawapurukushani, hazipo nyumbani. Lakini naweza nikasema sio, yani kwa wakati wao kuachana sio ilikuwa ni kama, sio ni kama walikuwa yani ni ilikuwa ni ngumu nadhani. Mambo ya kukaa na wazee, yani ilikuwa lazima wakae na wazee sana wasovu na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa hivi sisi tunavyoishi kwa kizazi chetu, kwanza tunaamini katika kuwa na furaha, kuwa na amani. Tunaamini kwamba huyu mtu ambaye tuko naye sasa hivi kwa asilimia kubwa inatakiwa kutawale amani kuliko magomvi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ukiona kwamba furaha ni ndogo kuliko makasiriko, unajiweka tu pembeni. Nadhani tu kwa sababu pia sijui, kwa sababu siwezi kuongelea sana deep kwa sababu sina experience hiyo. Mimi mwenyewe sijawahi kuoa.
Yeah, sure. Wewe ni Simba au ni Yanga? Au itaharibu biashara yako?
No comment.
Watu wengi kutokana na ukaribu wako wewe na Alikamwe waliwish wakuone kwenye Yanga Day, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hatukukuona. Muda bado, ngoma za kuruka na mashabiki wa Yanga bado, au imekaje?
Sasa hapo hawezi wakaenda wasanii wote, muda ni mchache. Wasanii ambao wameenda mwakani pia wataenda wasanii wengine.
Wengine.
Kwa hiyo kuna Simba Day nyingi, kuna Yanga Day nyingi, kuna Pamba Day nyingi, si yani hizo zipo na wasanii hawatakiwi kuwa zaidi ya 10 au 5 numbers.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ni wakati tu ambao utafika sasa kila mtu atakata keki yake kwa muda wake.
2026 ni kama wishing za watu wengi zinaonyesha kwamba Vanillah anaondoka na kijiji. Tumejipangaje 2026? Imebakia miezi mitatu tunamaliza hiyo. Tumuombe Mungu atuweke salama.
Inshallah.
26 ni weka tuweke, au baada ya miezi miwili tunaweka tena, tunatafuta miezi miwili mingine tunaweka tena, au kila mwezi tunaacha kitu.
Mimi naachia project kwa namna ambavyo project yangu ilivyofanya, kwa namna mapokezi ya project ambayo imefanya, lakini pia uhitaji. Kuna muda unaona sasa hivi na uhitaji wa kuachia project mpya. Sasa hivi na uhitaji wa kupromote kile ambacho ninacho. Kwa hiyo mimi naachia project kulingana na uhitaji ambao nauona upo.
Okay.
Hii inaitwa Batani na leo nilikuwa nacheza games na Vanillah kama unaona hapa, unaweza kuona.
Ulikuwa unacheza games au ulikuwa unafungwa?
2-2, si ndio? 2-2, 2-2.
Sasa umenifunga wakati nabadilisha nguo. Hilo goli lingine umefunga wakati nabadilisha.
Ah, babu, usifanye hivyo bana. Lakini hii inaitwa Batani.
Na najua.
Nilikuwa na Spana pia, tumepiga story nyingi za muziki, lakini pia tumepiga story za kuhusiana na lifestyles. Tunajua lazima watu wamjue upande mwingine pia. Hii inaitwa Batani, lakini pia asante kwa yule ambaye ametumia muda wake kunitazama na kunisikiza pia. Inaitwa Crown TV, ndio sehemu pekee ambayo story zote za Batani zinapigwa hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.